Hazingeweza kuepukika. Siku ya leo hatutakuwa na mduara. Tuanze taarifa zetu. Polisi huko Ikolomani katika kaunti ya Kakamega wanachunguza kisa ambapo watu watatu wameangamia huku mmoja akiachwa na majeraha kwenye mkasa wa moto. Kwingineko, wanawake wawili waliangamia maji katika kijiji cha Kabaru huko Nyeri walipojaribu kuvuka baada ya mto Sagana kuvunja kingo zake. Zakias Masame na mengi zaidi.
Kisa cha kwanza kilitokea katika kijiji cha Ikolomani, eneo bunge la Ikolomani. Kwa mujibu wa majirani, waathiriwa walipiga unyende majira ya saa 8 usiku na walipoitikia wakakuta nyumba hii imetawaliwa na moto huku moshi ukifuka kwa wingi. Walijaribu kuvunja mlango bila mafanikio, ndiposa wakaamua kujaribu kuzima moto wakiwa nje. Na baada ya muda walibomoa ufa na kufaulu kuwatoa Lake Avusha mwenye umri wa miaka 12, Trovin Pesitat mwenye umri wa miaka 15 na Nifa Nekesa mwenye umri wa miaka 19 pamoja na mama yao Jenny Mutamba mwenye umri wa miaka 35. Jen ambaye alipata majeraha ya moto amelazwa huku Nifa, Pesitat na Lake wakiaga dunia.
Juu mara nyingi huwa inasababisha mambo kama haya. Kitu tu kitoko kama kando hivi imefanya watoto wamepoteza maisha. Hata mama tujui ako aje.
Uchungu sana ni uchungu sana kupoteza maisha ya watu kama hao.
Ingawa chanzo kamili cha moto hakijabainika, inasemekana ulisababishwa na mshumaa uliokuwa umewashwa baada ya umeme kupotea.
Wananchi wetu wawe waangalifu kwa mambo ya kuhusiana na mambo ya moto kwenye nyumba, maybe kuwakisha taa hizi zetu za kawaida ama hata jiko tunalotumia kwa mapishi, tuone kwamba tumezima moto kabla ya sisi kuenda kwa malazi.
Na huko Nyeri, wanawake wawili walifariki walipojaribu kuvuka mto Sagana uliovunja kingo zake na kuwasomba. Wanawake hao ambao ni wakulima kutoka kaunti jirani ya Meru walitumbukia mtoni Jumatano. Tayari mwili wa mmoja umeopolewa wakati shughuli za kuusaka mwili wa pili zikiendelea. Zakis Masame, NTV.